Bwana Yesu asifiwe. Napenda nikualike ndugu yangu katika maneno ya uzima. Leo tutakuwa na somo linasema kanuni za kutafuta mchumba. Asilimia kubwa ndoa zinakuwa chungu pale ambapo mtu anapotumia akili zake kupata mwenza. Kuna kanuni tano za msingi ambazo unatakiwa uzifuate ili kupata mchumba. Bwana asifiwe sana. Kanuni maana yake ni sheria au taratibu unaotakiwa kufuata wakati wa kufanya jambo fulani. Bwana asifiwe sana. Mchumba maana yake ni mke au mume mtarajiwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna kanuni za msingi ambazo unatakiwa uzifuate ili uweze kupata mke au mume ambaye atakuwa ni faraja katika maisha yako, mke au mume ambaye atakuwa ni njia ya kukupeleka katika mafanikio, ambaye atakuwa ni chanzo cha kukufanya unaifika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ya kwanza, mwenzi wako ni lazima awe ameokoka, au mwenzi wako ni lazima awe ni wa imani moja na wewe. Bwana asifiwe sana. Kanuni ya pili, tafuta mwongozo wa Roho kumpata mke au mume. Usitumie akili zako mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Tafuta mwongozo wa Roho kumpata mke au mume. Hapo utasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa 10 hadi wa 15. Bwana asifiwe sana. Utaangalia hapo ambapo mtumishi wa Ibrahimu anakwenda kutafuta mke wa Isaka. Bwana asifiwe. Hakutumia akili zake, bali alitumia mwongozo. Ndipo anaweka vigezo kwamba atakayenipa maji ya kunywa na atakayenywesha ngamia wangu, hakika huyo ndio atakuwa mke. Bwana asifiwe sana. Ndugu yangu, kanuni nyingine, wajulishe watumishi wa kiroho au mchungaji wako. Hapo utasoma katika kitabu cha Mithali sura ya 20 na ule mstari wa 18. Bwana asifiwe sana. Twende tukasome katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 na ule mstari wa 14. Tujifunze hapo kidogo kwamba mwenzi wako ni lazima awe ameokoka au wa imani moja na wewe. Twende tujifunze hapo. Maneno ya uzima yanasema, msifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Bwana asifiwe sana. Napenda nikwambie ndugu yangu, kama umepata mke ambaye hamjui Mungu, hana hofu ya kimungu, nakwambia ndugu yangu, siku moja inaweza ikawa ni mwiba katika familia yako. Kama umepata mume ambaye hana hofu ya Mungu, siku moja utakuwa ni msalaba. Lakini nakwambia ndugu yangu, jitahidi sana unapofanya maamuzi ya kupata mwenza, mshirikishe Mungu, mshirikishe Mungu. Bwana asifiwe sana. Kanuni nyingine, wajulishe wazazi wakusaidie maombi na mchango na mengineyo. Bwana Yesu asifiwe. Usiende wewe kama wewe.
Wazazi watakushauri, watakusaidia maombi, wataenda mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Utasoma katika kitabu cha Mwanzo 24 na mstari wa 6. Utajifunza maneno ya Mungu na namna ya kumpata mchumba au mwenza ambaye atakuwa ni faraja katika maisha yako. Kanuni ya tano, thibitisha kwanza kabla ya kusema. Bwana asifiwe sana. Asilimia kubwa tumekuwa tukisema kabla ya kuthibitisha. Bwana asifiwe sana. Zaidi na zaidi, kuna dada zangu, kuna umri ukifika tayari subira inashindikana. Ndipo pale binti anasema yoyote atakayekuja nitakuwa tayari naye. Dada yangu, napenda nikwambie, Mungu, mpango wa Mungu huwa hauchelewi wala hauwahi. Unakuja kwenye kati na majira zilizokubalika mbele za Mungu. Usikate tamaa kwamba muda unakwenda hujapata mwenza. Ndugu yangu, napenda nikuhakikishie kwamba Mungu ni mwema. Cha msingi wewe endelea kukaa mbele zake, endelea kumsihi Mungu, endelea kumwomba Mungu, naye atatenda. Ndugu yangu, baada ya kuyasikiliza maneno haya, napenda twende tukamwombe Mungu, tukamwombe Mungu ili siku moja mchumba wako akafanyike baraka katika maisha yako, akafanyike baraka katika ndoa yako, akafanyike baraka katika familia yako. Tazama, Mungu huwa hamuachi mtu, bali mtu ndio humwacha Mungu. Twende tukamwombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mtazame ndugu huyu amesikiliza maneno yako ya uzima ambayo hayapitagi bure. Baba, katika uchumba wake, katika ndoa anayetarajia, mfalme wa mbingu, nenda ukafanye upya mchumba wake, nenda kamtengeneze Bwana, maana tunajua wewe ndiye daktari wa kweli. Panapostahili kukata, nenda ukakate. Panapostahili kushona, nenda ukashone. Kambadilishe Bwana, maana unahuisha, mfalme wa mbingu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kamfanye upya kaka yule, kamfanye upya binti yule, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante mfalme wa mbingu, kwa kuwa utafanya Bwana, utawakumbuka Bwana. Asante Mungu, kwa kuwa unatosha na unaweza. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru.